Naam, habari yako mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera, lakini kuambie kwamba PMBet ndio mchongo wa mjini. Kisha kama unabashiri kupitia website ya PMBet ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nipo na Juma Pondamali, nyota wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia ni nyota wa zamani ambaye amefanya vizuri zaidi katika klabu moja kongwe Young Africa. Tunaye mengi zaidi ya kuzungumza naye, ladha zake zile ndani akiwa golini pale. Tunayo mengi zaidi ya kuzungumza naye kuelekea kwenye michuano ya kimataifa na mengine yote ambayo tutagusia hapa kwa pamoja. Mensa, unaweza kumuita hivyo.
Ndio. Mimi Juma Mensa Pondamali au watu wamenizoea Jimmy Suma Gentleman. I am alone in the city.
Eh?
I am alone in the city. Ya hilo ndio kwa jina langu katika mambo ya muziki hiyo.
Hilo jipya hilo au?
Jimmy Suma wamezoea wale watu wa mpira walikuwa wanacheza nao mpira. Jimmy Suma, Jimmy Suma, I am alone.
Ndio alikuwa
Naambia niko peke yangu katika jiji, mimi ndio mwenyewe.
ndio wewe hapo. Kwa nini na Mensa sasa?
Hii Mensa ilikuja, unajua watu walikuwa wameizoea labda kumuona kuna kipa mmoja alikuwa wa Afrika nzima anaitwa Robert Mensah. Hilo kipa alikuwa ndio combine ya Afrika nzima, ndio top nambari 1.
Ndio. Ndio.
Basi na mimi ndio watu wakanifananisha na yule, na Mungu akajalia mimi nikaja kwa kipa top katika mashindano makubwa makubwa mpaka Africa Cup of Nations ya mwaka 80. Kama vibua kakule mpaka refarii unaona akanionyesha kadi sasa anatafuta mpira hauoni. Basi baadaye kama kwa sababu umefanya hivi zawadi yako kadi kama unanionea. Sababu sijamkanyaga mtu na na mpira tu. Sasa wakawa wale marefari sasa wewe unatuconfuse hatujui ule mpira kama goli au si goli. Sasa mechi ni cha usiku. Kumbe mpira nimeutoa kwenye mapaja, mkono wangu nimeweka kwenye kichwa. Kumbe vichekesho tunaweka.
Na ulikuwa una vimbwembwembwembwe vyako.
Ilikuwa namna hiyo. Pangu kuna kampira si kwa mkono mmoja, pigwa shuti si namrudisha mtu. Hiyo Sudani kwa Mustafa Nagali. Uwanja mzima Nagali. Kwa. Nikauliza Nagali ndo nani? Piga shuti nje ya 18, nikakamata nikamrudishia tena kule kule. Aka control tena akautengeza nini? Awatenga huyu kiongozi wetu sasa hivi wa baraza la michezo. Naona na wenzake kila Taso Mkebe sio nini. Wakabisa wakaanza kumfukuza mtu. Huyu jamaa ponda vipi chizi? Tumpige kupiga katoa kona. Wakaanza wewe namna gani? Sasa ule mpira ule tuko sadaka. Nikamwambia niko na daka ndio. Lakini nimeona jamaa kana anasumbua sasa inaga nikampa tena nimuone atafunga. Hata mimi nimepiga chenga. Sasa chenga lingeingia ngaba. Ingeingia sije kwa moja moja. Maana tuongoza moja bila. Tutakupiga sasa basi nisameheni. Walikuwa kaka zangu. Wakasema basi tukusamehe. Wakanisamehe.
Sasa zile nguvu zako ukimpiga na mtu umeniambia mwenyewe ndio ilikuwa adhibu.
Ikabidi
Haijai kukuathiri labda siku moja labda ukaikosti timu yako.
alitokea moja hapa watu wakanuna, alikuwa Yanga na African Sports hii.
Ilikuwaje?
Ilikuwa Yanga tunaongoza 1-0 mpaka half time. Afya pili amekuja African Sports anapiga kupata mpira mtu mmoja nake Victor Mkanwa. Kapata ngoma kachukua kaja naye hivi kata kuja pap nikapewa ile mpira nikablock kachukua mimi. Kuja nikataka kumpiga chenga. Sikanyang'anya.
Ndio.
Wala kunyang'anya kati ndani ya kamba. Basi wale washabiki wote wamenuna uwanja mzima.
Kuna mali vipi?
Kwa pole pole vitu goli gani pale ya kitoto hapo. Sasa wale jamaa nipiga bunduki za maana tatu ningeenda kufuata ngoma moja huku katoa kona. Hata makofi hakuna umenuna mzofu umetoka. Piga shuti mama nikapanchi, kwa bunduki nikadevu kakuwa na pigi makofi kabisa. Sasa hali goli gani bwana? Au hapo moja moja.
La kizembe.
Ni goli kizembe kabisa. Nikamwambia sasa kipa bila mbwembwe mimi siwezi. Mimi na mashetani. Mimi
Majini anataka mbwembwe.
mashetani unajua yalivyo. Majini yanataka lazima utafute kigoda uwape. Sasa mimi mpaka nifanye mbwembwe. Bila ngoma mimi siwezi kudaka. Basi bwana kwa viongozi wamenuna wote, washabiki wote wamenuna, lakini ngoma ilikuwa moja moja.
Ilikuwa hivyo moja moja.
Moja moja.
Ila goli la kizembe.
Lakini sema ndio, lakini sasa nikawa vipi katika utamu namna ile, sasa utafute na nakshi kidogo ziwepo. Mimi sio hiyo peke yake. Hiyo mpaka refa anaonyesha kadi huko, ilikuwa Ivory Coast fikiri na Tanzania. Ivory Coast wachezaji wa kulipwa nje kibao. Nje kibao. Kwa hivyo utakuta kwamba wale wachezaji wale Ivory Coast si hatuna hata mmoja cha mpira kulipwa. National team ya Tanzania ile. Peter Tino pale Tanzania, Mohamed Salim Tanzania, Fueni yale kwa wingi kushoto Mtanzania, Omar Hussein namba 7 Mtanzania, Taso mwenyewe beki 2 Mtanzania, hapa Kakasu namba 4, sasa hapa Tenga Mtanzania, hapa Senta kwa Salim Amiri wa Coast Tanzania, Jela Mtago hapa namba 6 Mtanzania, beki huku yuko Kajole, huku Taso, wote wa Tanzania, lakini tumeweza kuwavimbia timu kubwa kubwa bila matatizo. Kwa sababu tulikuwa tunajiamini, hapo wote tulikuwa kama toro.
Sawa. Sawa. Sasa Pondamali, wewe kwako mpaka sasa hivi ukiangalia vijana namna ambavyo wanaendelea kujituma, kipa bora wewe kwako huwa unampima kwa vigezo vipi?
Kwanza navyo vigezo vya makipa ni kwa 12, lakini naweza kuongelea kwanza vine. Kipa bora kwanza, kabla ule mpira yeye hajapigiwa, ajue aanze kuangalia ule timu yake na kuanza kuongea na timu yake.
Kipa anaweza kuongea na timu kabla mpira hujamfikia.
Na wenzake.
Na wenzake. Kwa sababu gani? Wanasema goalkeeper the part of the coach.
Oh?
Ni same kama mwalimu. Goalkeeper the part of the coach.
Ndio.
Because you are reading the game. Anasoma mchezo alafu ana announce. Unaona kwa wenzie kuambia fanyeni hichi, fanyeni hichi. Kipa anapoongea masaa yote, bwana, sio kama anaogopa mechi. Kwa sababu unaona. Sababu kipa kwanza bora nataka nimuone katika mambo hayo. Alafu kipa bora naenda kumwangalia kwamba je, anajua goli na njia ngapi? Goli na njia unajua lile. Watanzania wote unajua goli na goli ni goli.
Wanazali popote pale mpira unapita.
Sasa mimi nakupeni nyewe faida na watu wengine watasikiza wapate faida. Ile penalty box ile ukipiga mstari mpaka kwenye goli, kipa kikaa sana kama mguu kwa mguu.
Ndio.
Sasa ina maana kwamba tayari hapa kapata vyumba viwili. Huu mstari uliopita hapa, mguu chumba kimoja, chumba kimoja. Sawa. Kaguse posti kwa mkono wa kushoto, piga mstari kwa mguu wa kulia. Unapata chumba kimoja katika mguu wa kulia na chumba cha hapa.
Njia nyingine.
Alafu kaguse na huku. Piga mstari kwa mguu wa kushoto. Kutoka posti mpaka mguu chumba kimoja. Kutoka hapa mpaka kati chumba cha pili. Kutoka pale mpaka kuja huku na kwa chumba cha tatu unapata yale magoli. Piga mstari kati. Umeelewa vizuri ndugu mtangazaji?
Ndio.
Lakini ukipata mistari miwili, nenda kwenye posti huku, utapiga kwa mguu wa kulia. Chumba hichi mpaka mguu huu si chumba kimoja. Lakini kutoka mpaka kati chumba cha pili, kaguse na huku.
Ndio. Cha pili.
Chumba hichi mpaka mguu huu kimoja, na mpaka hapa
Cha tatu, cha pili yani.
cha pili. Kwa hiyo 2 na 2 unapata ngapi? 4. Hii ndio inamsaidia goalkeeper kujua kwamba wakati hatari ikitokea kushoto, yeye akae chumba namba ngapi. Hata kama ile mistari uioni, ukisema ule mstari wa katikati wa penalty tu, hata kama hakuna line, ushajua hapa nimekaa chumba namba ngapi. Sasa wengi hawafundishi makipa wao namba za chini, kwa sababu namba, kwa sababu ushaona ile imo ndani ya darasa lako kwenye kichwa, ushajua hapa niko namba ngapi.
Ndio chumba namba ngapi?
Huwezi mtu akitokea huku ukakaa chumba namba 1. Ukikaa katika post kabisa, post ukishika kwa mkono na ukikaa hapa, umeacha vyumba vitatu wazi. Lazima ukae chumba namba 2.
Kwa madhara hapo.
Alafu anapokuja ukisogea mbele goli unalipunguza linakuwa dogo. Kwa hivyo mimi kipa namwangalia katika hiyo, kuangalia mchezo mzima, aongee, kuangalia kwamba amesimamaje, ndio kipa bora kwangu mimi.
Ndio kipa bora kwako. Ndio.
Bwana. Alafu wakati ile adui yuko nje ya 18, yeye yuko chumba namba ngapi? Kuna chumba kuangalia hizi namba kwa kwenda upande kwa upande, alafu kuna namba kwenda kwa mbele. Angalia kwa nini hapo kuna katika goal line. Kuna hapa wanahesabu kuna 6. Si kuna 6 hapa ndani. Sasa 6 hii nataka kipa akae saa ngapi? Hilo la tatu hilo.
Sawa. Hiyo ya tatu, ulisema nne kipa wako bora.
Nikwambia hiyo ya tatu. Sasa inakuja ya 4. Kipa mzuri kila cross kutoka huku. Kuna kutoka cross sio hatari. Kunakoishia mpira ndio hatari. Kwa sababu utaangalia mpira kutoka, watu wananyanyua kwa juu, huyu akija kuunga goli. Lazima mpira kutoka huku umpe kazi mtu wako wa mwisho. Na kutoka huku simesema nne hizo.
Kwa anavyosoma mpira ule.
Ndio kipa alivyo. Na kwanza hapo nne zimetimia zijatimia.
Zimetimia hapo.
Sasa wagabina kwa ziko 12 ikiwa fundisha wa makipa wenyewe. Kwa sababu mimi kumbuka vizuri, sio kwa kipa wa Yanga pale.
Ndio.
Kocha wa Yanga vile vile.
Ndio.
Dida anadaka wiki hii, wiki ijayo unamwona anadaka Batezi. Na wote wakaenda national team.
Ndio.
Hata ningekuwa mimi kocha kutoka nje ningepigwa mimi, yani bonge la misifa.
Misimu.
Bwana kipa wote wanadaka.
Sawa. Sasa kwa uzoefu wako huu ambao uko nao uliofanya vizuri kwenye timu ya taifa Tanzania, lakini Young Africa ukiwa kama mchezaji ukaja kuwa kama mwalimu, kwa namna ambavyo tumeangalia mchezo wa juzi wa Taifa Stars, makosa ambayo ameyafanya golikipa Yakubu Suleiman, watu wengi sana wamejia juu. Wewe kwako umelitazamaje?
Kwanza mimi mechi ile national team nimeiangalia kwa makini sana. Cha kwanza, mistake kabla hajakwenda kwa goalkeeper, na defender amecheza blunder. Kabla hajaenda kwa kipa, ma defender amecheza blunder.
Kwa makosa yalianzia kwa madefender.
Kwanza imeweza kwa madefender kwa sababu gani? Mpaka wale mpaka time tushafunga 2-2. Sawa. Baada ya kufunga 2-2, wao wameingia kwenye vyumba. Kuja kurudi goli la kwanza dakika 45. Dakika 45 imetokea hapo. Kipindi cha kwanza ndio dakika 5 kaenda kwenye vyumba. Kabla hajaingia tena dakika 46, wale wameshapiga goli moja. Hasa nika tena kuja kuangalia hivi dakika 45, dakika 47 wanapiga goli la pili. Kwa sababu ina maana dakika 2 mpaka dakika 3 wanapata goli 3. Madefender anacheza blunder na kipa naye ngoma ya kuitokea anaingoja. Mtu anabadilisha kwenye njia hapa ndani ya kamba.
Kwa walipaswa kulaumiwa.
Lawama ziko za kwanza madefender wanaacha watu wanawatoroka wanatizama. La pili kipa mwenyewe kapiga kachimba chini kampa adui. Alafu anaongoja kachuchumaa pale akampigisha mpira juu. Yaani kwa walikuwa wote wamefanya makosa.
Ndio.
Madefender na goalkeeper wao wote wamefanya makosa. Kwa sababu gani? Utachimbaje mpira chini afu leo umpe adui? Kwa hiyo tunajua kwamba ule mchezo yale magoli yote maana kama amejitakia, lakini ilikuwa sio ile timu ya kutufunga sisi magoli mane. Tuna mbili. Hapana. Wangecheza kwa nidhamu isingerudi ile magoli.
Sawa, wanasema kwa namna ambavyo wanaangalia sema golikipa wote ambao wanacheza kwenye ligi ya Tanzania, Diarra ndiyo golikipa bora wa kisasa tulionaye kwenye ligi ya Tanzania. Ni kweli?
Hiyo siwezi kukataa kwa sababu moja, kumbukeni vizuri, Yanga kuna mechi walikuwa wameshashikwa Mbeya na Mbeya City, na Diarra alikuwa kaanguka chini, jamaa mpira anataka kuunga juu, cheka alivyotoka pa chini kwenda kupiga kofi ule mpira.
Ya Mbeya City.
Sasa mimi mwenyewe kwanza mimi nilimpa excellent. Nikamwambia I like you so much.
Alikukosha yani.
Nikamwambia Diarra, I love you. Kwa sababu gani? Kutoka chini kwenda kupiga kofi ule mpira, watafute Mtanzania yote mwambie kwamba nitafutie kipa gani mwingine kashafanya vile, kalala chini, alafu jamaa ndo anajiunga sasa, ndo anataka aguse, basi yule kenda kakukataza.
Ndio. Chupu chupu ile.
Chupu, puchu puchu. Oh, sio chupu chupu. Wewe paka, wewe utakula chakula changu.
Sawa.
Ula chupu chupu. Ula. Yaani ile ufu, lakini nilichoshangaa mimi, yeye mwenyewe anakwenda kumbania mtu huku, kumbana akarudi tena kati kati kapoka mpira, jamaa anataka kuunga.
Ndio.
Yeye kaupiga kofi tu. Alilala chini, anaona jamaa atafuka inuka. Sasa pale excellent, yani 100% yuko sure na kazi yake. Nimemkubali kutoka pale.
Sawa, watu wanazungumza sana sasa hivi kwenye kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwamba Yanga hawaoneshi matumaini namna ambavyo wanaendelea kwenda kufika mbali ama kufuzu katika hatua hii ya makundi. Kipi ambacho unawashauri wafanye pengine waweze kuvuka kwa kishindo kwenye hii hatua ya makundi na kundi waliliopo?
Hata mimi nataka kuambia kitu kimoja. Unajua bahati mbaya washabiki wanatofautiana sana na watu sisi tunacheza mpira. Na watu tunacheza mpira na sisi tuliopita katika fani ya ualimu. Katika ualimu unajua yataka kwanza ule mpira kwanza kuangalia, unaanza kustudy jinsi ilivyo. Yanga alikuwa kocha wao yule kijana mdogo mdogo, bona yule aliondoka, timu ilikuwa imeshashuka performance, ilikuwa kiwango kiko chini tangu mechi ya hapa alipokuwa ile ya Mbeya na mpaka kule alipofungwa goli 1-0, akabidi wakamuondoa.
Aliondoka leo. Ndio.
Yanga wanakuja kusapata na Mtibwa, hata ukiangalia performance yao ilikuwa sio nzuri, lakini huyu kocha hapa baada ya kufikisha wiki mbili, alikuwa na wiki mbili tu, baada ya wiki mbili angalia tena KMC mpaka afya kwanza alikuwa magoli machache, alifanya sabu za watu watano, aliingiza watu watatu afu akaingiza watu wawili, wakaja kupata goli 4.
Sio nzuri. Ndio.
Kwa hiyo watu hawajagundua huyu mwalimu anaibadilisha timu ndio inakuja katika kiwango. Hata mechi ya Waarabu wanategemea wanapata mapresha bure, kwamba mimi nawaambia kama Yanga akifungwa mechi hii hapo, mimi nitanunulia screen, nitanunulia hii screen za 500 500, waje Magomeni nitanunulia screen za 500 500.
Hii ya Faraba tena. Kwamba huoni nafasi ya Yanga kupoteza kwenye huu mchezo.
Hawapotezi, na wakipoteza nitanunulia screen za Bakhresa.
Una wote yani.
Watu kuja, watu washabiki nitawaambia waje wanifuate. Ponda mali Magomeni mapipo ndio nipo, nitanunulia screen. Kwa sababu gani? Hii mechi ilikuwa kiufundi sana. Na moja kwa kiufundi watu wanajisahau bure.
Ndio.
Wenzao hapo wamefanya kitu kimoja cha maana sana. Baada ya kocha huyu Mleno. Huyu kocha alikuwa mpaka national team, alikuwa kocha msaidizi.
Pedro.
Huyu kocha mmoja ameleta mkubwa sana. Sasa ukimuondoa huyu, yaani umeleta tena huyu kocha mwingine alikuwa Mamelodi na National Ahly. So basi anakuja kufundisha nini? Timu ile ya watoto wadogo.
Pitso.
Si nini? Ile Zuga tu atakuwa anamsaidia yule.
Ah bwana.
Kama napinga mtakuja kuniambia siku moja.
Ile
Hatokaa kwenye bench. Anasaidia naye yule kwa nini? Technical advice, mshauri wa kiufundi yule.
Ndio.
Yule. Sasa watu hawajagundua yule atakuja kuongezea. Hawatofungwa kama hivyo wanafikiria.
Kwa hiyo Yanga kundi hili wewe unamwekea asilimia ngapi kutoboa?
Kwanza mimi huyu naomba nyinyi watangazaji na watu wote washabiki wa mipira waje kunipa kila mechi moja moja ndio mnifuate. Nitakuwa kwa sababu gani? Nakuwa mimi kama mtabiri. Lakini hapa mimi nakataa kabisa hawafungwi.
Pointi 3 tayari.
Wataki Mwarabu akikataa sana kula mbili. Shida kuja hiyo, alafu kama haijakuja mbili, wewe mtangazaji na watu wengine nitawaita mje kunihojia hapa hapa.
Haya, sawa.
Haya, hata cheza Mwarabu anapojua, lakini mbili zinamuhusu.
Mchezaji gani unamwona ni wa hatari sana sasa hivi kwenye kikosi cha Young Africa?
Pacome tena jamani, wa kuuliza Pacome. Pacome baba, zua zua utatuzulia balaa wewe Pacome. Sio na soko sababu nampenda tu. Yanga bado kutoka Aziz Ki bona na alibaki Pacome. Sasa mpaka roho kama ya timu yao bona. Hata Mayele alivyoondoka walikuwa kama Yanga wanataka kuyumba. Alipoondoka Aziz Ki Pacome sasa hivi ukimuondoa Yanga hakuna kitu.
Ndio.
Yule ndo analisha mipira yote.
Ina maana unaamini wale wanaosema bila Pacome Yanga sasa hivi haitaeleweka?
Yule sasa hivi ndio roho ya timu. Yaani kama watu wanapinga, kuna siku watakuja mimi.
Na kama wanapiga mechi ya Arabu wasimpange. Afu waone kama hana muhimu wasimpange.
Kama kweli Pacome hana umuhimu.
Lakini yule sifa yake ya kwanza anachompa yule anaitwa supplier. Ana supply.
Anasambaza.
Sambaza sana. Watu hawajamwangalia yule mtu. Anasambaza sana. Sasa pale unaona tufikiri kunywa juisi usika test fulani. Hivyo sitani sio kwa kumpenda hivi hivi. Mweke nje pesa za wengine kama timu itaenda. Yule ndio roho ya timu sasa hivi. Wote wanajua kucheza mpira. Lakini sasa yule ndio anakuja kwa sababu ndio ana supply ile mpira kila kona. Angalia kwa siku hizi, acheze namba 10. Pacome alipokuja kwa kama namba 8. Pacome alipokuja kwa namba 10, siku ya wingi ya kushoto. Kwa sababu gani? Wana against one ndio wanapita kiurahisi sana huku nje. Sasa yule anaita balaa lote yule. Sasa watu hawajagundua, ukimjua kama huyu ndo alisisha timu, basi ujue ndio bana kaamua kati umati mwingi anaweza kumchambua mtu mmoja. Yeye ndo analisha katikati na anapiga cross yeye. Yule mtu hatari.
Simba nao tunawaona wamejipanga kuelekea kwenye michuano yao ya kimataifa, japokuwa tumeona michezo yao ya mwisho ya nyumbani yote wamesare. Pengine hii inaenda kwa kisi nini kwenye mchezo wao wa kwanza, wakati wanasemaga siku zote kwa Mkapa toki mtu.
Hata Simba hapa kwa mechi inokuja hawezi kufungwa. Hawezi kufungwa kwa sababu moja. Kwa sababu ya Simba uongozi wake umejipanga na wameshaangalia kwamba makosa yao ni nini. Kwa sababu wanaangalia hata mechi zao hawampigi mtu nne, hawampigi mtu tatu. Lakini washajua kasoro zetu kitu gani. Mwalimu alikuwa naye vile eneo anajitafuta. Nikisema anajitafuta si inaeleweka. Anajitafuta kwamba alikuwa anataka kupata ile first 11 yake. Mpaka ifike siku ya mechi hiyo siku kwa Mkapa toki mtu first 11 ndio kwa washaipata. Sababu sasa hivi kuna kitoto kimoja nacho kiko pembeni kinakimbia sana kile. Kile balaa kikianza hamtoki.
Morris.
So, umemjua sasa. Mbona umemjua na ulikuwa unataka kunioji mimi?
Mimi nataka kukuuliza.
Yule mtu mimi nakwambia kwa sababu mimi sio mnazi mnazi. Yule mtu
Lazima amelamba dume pale.
nakwambia hivi, yule mtu kama unapinga ngoja hata mechi hapa, yeye ndo atasumbua sana yule.
Na Petro Atletico.
Atasumbua sana. Atletico ndio timu nayo ngumu, wabishi na nini, lakini Simba huwezi kwa mechi hizi umfungawa afungiki.
Wewe bwana.
Mimi nakwambia afungiki kwa sababu gani? Tayari viongozi wameshajua kwamba tatizo lilikuwa wapi. Mwalimu sasa kidogo akapata muda wa kuifundisha timu yake. Sasa first 11 ile watu waliozoea sio utaiona pale. Wataiona nyingine kabisa usajua.
Wanasema yule mzee wa kipindi cha pili Pantev.
Ya, sasa yule si ndo anajua kusoma mpira. Sasa yule pata ataelekea kwanza cha kwanza kuna moto wa mbio. Alafu atakuja kumaliza sasa ndio wale wakuja kumaliza mzee kina Kibu, wa Kibu naingia kipindi cha pili ukamalizie malizie. Kwanza waache watoto watengeze njia.
Mshambuliaji gani kwako unamkubali sana ambaye anakipiga mpaka sasa hivi?
Katika timu gani kwanza?
Yoyote, yani striker, best striker kwa upande wako. Kwanza.
Mablesi striker Simba wale mastriker bado hawajakaa vizuri. Lakini kama ukimwangalia Kibu sasa hivi ndo kama anaibeba timu, muangalie mechi nyingi hata zile mpaka za kwenye makundi. Yaani ndio anapiga 2-2, anapiga 3-3. Kibu alikuwa anaibeba timu, Mpanzu alikuwa anaibeba timu. Huyu mtoto bado, unaona? Huyu mtoto unamsifia.
Kati ya Soa na Mukwala yupi bora kwako? Ni mshambuliaji gani bora?
Mimi natafuta wao wafunge mpaka goli 3, bado hawajafunga wote goli 3, ila wanafunga goli moja moja.
Soa, lakini si unamuona anasema kila mechi na yupo.
So kashapiga goli 3 kashawahi kufikisha.
Yaani kwenye michuano gani? Yaani kwa mara moja?
Nakuuliza mtangazaji.
Hapana.
Bado performance yake ile ya kule nini bado hajaifikisha bado.
Ila anashinda mechi ya Singida.
Mimi ngoja ile ilikuwa Singida ile kila mtu anakufa 2 3 1 2 3. Sasa ile bado hajaifikisha.
Kwa hiyo Soa na Mukwala ukiwaangalia, yupi mshambuliaji bora unayemwona anaenda kuwa bora zaidi ya mwenzake?
Wamwanzishe Soa, mimi sio kocha wa Simba. Unaona, wala siwezi kuwashauri, lakini wangemwonyesha Soa alafu Mkwala amalizie. So Mkwala si tolo sana, basi aanze kwa ile Soa. Sasa ule Mkwala amalizie. Mimi naamini kabisa magoli yapo.
Dube unamweka namba ngapi kwenye washambuliaji bora mpaka sasa hivi?
Nani?
Dube.
Dube kwanza, yani mshambuliaji bora sasa hivi hayumo. Hayumo.
Haingii kabisa yani kwenye listi yao.
Bado labda ataanza kuanzia hizo mechi za mbele tatu za mbele. Hivi Dube katika mshambuliaji bora hayumo. Hayumo, nakwambia sio kama namkataa. Dube huyu hajaumia enka, hajaumia goti, hajaumia chochote. Yule kwamba ana matatizo yanampata tu ya kiakili, psychology. Unaona, affected psychology.
Anadhurika.
Amezulika yani kimawazo. Ndio maana kuna wakati mpaka anaona analia, afu anasema yani nibadilisheni. Ili kwa sababu gani anaona yeye na nyavu anapiga upepo.
Anaomba sabu.
Sasa uliona wapi? Unaona mpira unapiga upepo?
Ingekuwa wewe ndo kocha, Dube ungekuwa unampa nafasi ya kwanza pengine.
Mimi nisingemwacha aanze.
Ningewaambia nitakuingiza Dube baada ya dakika 20 mpira kuisha ndio nitakuingiza. Kwanza waache wenzio wafanye kazi. Mimi ningekuwa kocha. Mimi Juma Pondamali Mensah ningeomba dakika 20 mpira kuisha.
Au Mesa.
Au Mensah Jimmy Suma I'm alone. Ndio mimi, lakini ndio mwambia utaingia dakika 20 za mwisho kwa sababu gani? Kwanza wenzio wafanye kazi. Anaanza kulia kabla ya goli hajafunga. Sasa tutafunga saa ngapi? Sasa hiyo mimi nawaambia hivi, najua tu watu wote wa Yanga wataona, watu wote wa Simba wataona.
Unasema ukweli wako.
Sasa hivi wakitaka kununua tanua wanibadili. Yule Dube mwingize dakika 20 mpira kuisha. Kwanza watu kwanza nini watafute magoli.
Akamaliza.
Kwa sababu ushaona mpaka kaanza tangu mwanzo mpaka mpira unataka kuisha anaanza kulia, nibadilisheni. Goli ushafunga bado. Sasa wewe mtu anataka kulia, alafu unamwanzia ndio.
Ah bwana, mimi nimemaliza.
Umemaliza. Mimi nataka kusema kitu kimoja tu.
Sema sema.
Nasema kwanza asanteni sana, mkiwaga na habari zenu mnanitafuta. Mimi nasema karibuni sana. Na mimi nataka kuambia tu watu kwamba mpira katika Simba na Yanga katika mechi zao za mwanzo hamna atakayefungwa. Sitawanunulia askirimu hapa.
Wote waje hapo.
Simba afungwe hapa wala Yanga kule afungwe.
Sawa.
Wakifungwa nitawanunulia askirimu za 500 500.
Mimi ukiniponza, mimi naenda kubeti PMBet.
Kabeti, kabeti.
Ukiniponza.
Wewe ukifutwa njoo mimi nitakurudishia hela yako, nitakupeleka.
Ukiniponza.
Askirimu za 500 mimi hazishindi hizi. Mimi nitakuwa na laki afu naambia bwana chukua askirimu za 500 500. Nasema hivi watu wanasikia. Sitanii, na siongei kinazi. Naongea kama mwalimu. Mimi fani ya walimu nimesomea nje. Nilikwenda Brazil, unaona nilikwenda Amerika.
Ndio, ndio.
Hapo hapa koza FIFA na CAF license nazo. Nikiutazama mpira hivi najua kabisa timu inacheza kitu gani. Kwa hivyo Simba waliathirika walipokuwa wana kocha na Yanga waliathirika walipokuwa wana kocha. Makocha wao wamefuta kwa muda mchache huo, watu watafurahi.
Sawa, baki salama bwana.
Asanteni sana Watanzania wote, basi tuilogee basi hata timu zetu zishinde. Basi mnakaa tu mnatazama mpira, logeni hata au nendeni makanisani na misikitini, timu zishinde. Hata kina sasa tufike huko finali. Simba Yanga wote timu zetu za Tanzania.
Bwana, sisi tumemaliza. Huyo ni Juma Pondamali, nyota wa zamani wa Taifa Stars, lakini Young Africa, na amecheza kama mwalimu pia.
Tumemaliza. Meza. Ndio. Ndio.
Tulikuwa naye hapa. Yeye amezungumza mengi kuhusiana na mitazamo yake yale ambayo tumeyatazama.
Kama Kenya.
Endelea kubaki PMTV, tunazungumza michezo.
Oyo.